Sasa ukitaka kujua kwamba hii nchi ni tajiri au sio tajiri, ziko njia nyingi za kutazama. Lakini njia mojawapo, unachukua pato la hiyo nchi kwa mwaka, unagawanya kwa idadi ya raia wake. Nikupe mfano mdogo, sawa? Kama wewe una shilingi 100,000, una watoto 10, alafu rafiki yako ana shilingi 70,000, ana watoto wawili, rafiki yako ni tajiri kuliko wewe. Kivipi? Chukua hiyo 100,000 yako, gawanya kwa watoto 10, utapata kila mtoto anapata shilingi 10,000. Wakati wewe mwenzako akichukua shilingi 70,000 akigawanya kwa watoto wawili, kila mtoto anapata shilingi 35,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kwanza kabla tujaanza video yetu, nataka niwaombe kitu kimoja. Guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijua imefungwa sasa hivi, tunaanza kutumia hii akaunti ndogo kuanzia sasa hivi. Guys, kama hujawahi kusubscribe, please usiondoke bila kusubscribe ili tufike ile nafasi ya akaunti kubwa tulikuwa zamani. Okay, leo tuna video yetu. Video ya leo kwanza, kabla hatujaenda kwenye video, nataka niwaambie kitu kimoja. Katika Afrika nchi 54, kwa nini Tanzania haipo hata kwenye namba 20 kwenye utajiri wa Afrika? Nchi za Afrika, mbona Tanzania haipo hata namba 20? Kuna tatizo gani hapa? Na kweli tunaona sisi tuna kila kitu, tuna mbuga za wanyama, tuna migodi, tuna kila kitu. Kwa nini hata kwenye namba 20 hatupo? Na ilitakiwa Tanzania iwe kwenye namba 3, namba 2 au hata ishike namba 1, kwa sababu licha kuna Nigeria, kuna South Africa, kuna Congo, ilitakiwa Tanzania iingie hata kwenye namba 20. Kwenye namba 20 tuongelee, haipo. Kwa nini Tanzania haipo hata namba 20?
Habari wa Tanzania.
Kwa hiyo yule mwenye 70,000 ni tajiri kuliko wewe mwenye 100,000.
Leo nimewaletea mada inayosema kwamba Tanzania ndio nchi inayostahili kuwa namba 1 kwa utajiri barani Afrika.
Nikupe mfano wa pili, sawa? Unaiona China. China ni nchi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani, ya pili.
Jambo la kushangaza, licha ya kwamba bara la Afrika ni maskini sana, Tanzania haipo hata kwenye nchi 20 tajiri Afrika.
Yaani China ina pato la takriban dola za Kimarekani trilioni 20.
Tanzania haipo. Umenipata Mtanzania?
Urusi ina pato takriban dola za Kimarekani trilioni 2.5, lakini Urusi ni tajiri sana kuliko China.
Sasa tunapotaka kuikomboa nchi yetu kutoka kwenye mikono ya viongozi wahuni, viongozi wanyonyaji, viongozi wadhalimu, lazima tujue nchi yetu ni tajiri kwa kiwango gani na inanyonywa kwa kiwango gani.
Kivipi? Kwa sababu Urusi ina watu milioni 140, wakati China ina watu bilioni 1 na milioni 400. Umeelewa Mtanzania? Sasa turudi hapa Afrika, sawa?
Sasa ukitaka kujua kwamba hii nchi ni tajiri au sio tajiri, ziko njia nyingi za kutazama.
Bara zima la Afrika lina nchi takriban 54.
Lakini njia mojawapo, unachukua pato la hiyo nchi kwa mwaka, unagawanya kwa idadi ya raia wake.
Nchi tajiri namba moja kwa Afrika ni visiwa vya Shelisheli. Umenipata? Sasa vuta picha, yani visiwa vya Shelisheli vina pato kwa mwaka kama bilioni 2.2, lakini visiwa vile vina watu 100,000.
Nikupe mfano mdogo, sawa? Kama wewe una shilingi 100,000, una watoto 10, alafu rafiki yako ana shilingi 70,000, ana watoto wawili, rafiki yako ni tajiri kuliko wewe.
Kwa hiyo ukigawanya unakuta kila raia wa visiwa vya Shelisheli kwa mwaka pato lake ni wastani wa shilingi za Kitanzania milioni 48.
Kivipi? Chukua hiyo 100,000 yako, gawanya kwa watoto 10, utapata kila mtoto anapata shilingi 10,000.
Umenipata wa Tanzania? Sasa tuangalie utajiri wa visiwa vya Shelisheli unatokana na nini?
Wakati wewe mwenzako akichukua shilingi 70,000 akigawanya kwa watoto wawili, kila mtoto anapata shilingi 35,000.
Yaani utajiri wote wa visiwa vya Shelisheli unatokana na vitu viwili tu.
Kwa hiyo yule mwenye 70,000 ni tajiri kuliko wewe mwenye 100,000.
Cha kwanza uvuvi, cha pili utalii.
Nikupe mfano wa pili, sawa?
Yaani viongozi bora wa visiwa vya Shelisheli wameweza kuwekeza kwenye meli za kisasa za uvuvi.
Unaiona China? China ni nchi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani, ya pili. Yaani China ina pato la takriban dola za Kimarekani trilioni 20.
Wanavua samaki wengi, wanauza samaki wakubwa Ulaya.
Urusi ina pato takriban dola za Kimarekani trilioni 2.5, lakini Urusi ni tajiri sana kuliko China.
Wamewekeza pia kwenye utalii. Kivipi? Yaani wale jamaa wana fukwe bichi nzuri, wamedesign fukwe nzuri safi, vivuli vizuri, maeneo mazuri ya kupiga picha.
Kivipi? Kwa sababu Urusi ina watu milioni 140, wakati China ina watu bilioni 1 na milioni 400.
Wamewekeza kwenye apartment za watalii.
Umeelewa Mtanzania?
Umenipata? Kwa hiyo wanapata pesa nyingi kutoka kwenye utalii.
Sasa turudi hapa Afrika, sawa?
Umenielewa Mtanzania?
Bara zima la Afrika lina nchi takriban 54.
Maana yake utajiri wa visiwa vya Shelisheli wote unatokana na chanzo kimoja, bahari.
Nchi tajiri namba 1 kwa Afrika ni visiwa vya Shelisheli.
Yaani viongozi wameweza kutumia vizuri bahari, wanapata pesa.
Umenipata? Sasa vuta picha, yani visiwa vya Shelisheli vina pato kwa mwaka kama bilioni 2.2, lakini visiwa vile vina watu 100,000.
Wamejenga nyumba nzuri kwa ajili ya raia wake, wamewekeza kwenye elimu, wameboresha afya, wamejenga barabara nzuri, kila kitu.
Kwa hiyo ukigawanya unakuta kila raia wa visiwa vya Shelisheli kwa mwaka pato lake ni wastani wa shilingi za Kitanzania milioni 48.
Umenielewa Mtanzania? Bahari peke yake. Sasa tuangalie mfano wa pili. Nchi ya pili kwa utajiri ni Mauritius, lakini sisi twende tuitazame South Africa.
Umenipata wa Tanzania? Sasa tuangalie utajiri wa visiwa vya Shelisheli unatokana na nini?
Sawa? South Africa ni nchi ya saba kwa utajiri barani Afrika, lakini South Africa ni tajiri sana kuliko Tanzania.
Yaani utajiri wote wa visiwa vya Shelisheli unatokana na vitu viwili tu.
Kivipi? Kwa sababu pato la raia wa South Africa mmoja, pato lake kwa mwaka ni kama milioni 17 za Kitanzania, wakati Tanzania pato lao, Watanzania pato lao ni milioni 3 kwa mwaka wastani, kulingana na takwimu za Benki ya Dunia.
Cha kwanza uvuvi, cha pili utalii. Yaani viongozi bora wa visiwa vya Shelisheli wameweza kuwekeza kwenye meli za kisasa za uvuvi. Wanavua samaki wengi, wanauza samaki wakubwa Ulaya.
Umenipata? Sasa tuitazame South Africa, sawa?
Wamewekeza pia kwenye utalii. Kivipi? Yaani wale jamaa wana fukwe bichi nzuri, wamedesign fukwe nzuri safi, vivuli vizuri, maeneo mazuri ya kupigia picha.
Utajiri wote wa South Africa unatokana na vyanzo vikubwa viwili. Cha kwanza dhahabu, cha pili almasi. Yaani viongozi wa South Africa walikuwa wanauza dhahabu na almasi, sawa?
Wamewekeza kwenye apartment za watalii.
Wanawekeza kwenye real estate, wanajenga nyumba nzuri kwa ajili ya raia wake.
Umenipata? Kwa hiyo wanapata pesa nyingi kutoka kwenye utalii.
Umenielewa Mtanzania?
Wanauza almasi na dhahabu, wanawekeza kwenye automotive industries.
Maana yake utajiri wa visiwa vya Shelisheli wote unatokana na chanzo kimoja, bahari.
South Africa wana viwanda, wanatengeneza magari, pikipiki, baiskeli, kwa kifupi vyombo vya moto, sawa?
Yaani viongozi wameweza kutumia vizuri bahari, wanapata pesa, wamejenga nyumba nzuri kwa ajili ya raia wake, wamewekeza kwenye elimu, wameboresha afya, wamejenga barabara nzuri, kila kitu.
Wanapata pesa, wanawekeza kwenye tunaita viwanda vya chuma, wanawekeza kwenye bandari, wanawekeza kwenye mabenki, financial sector.
Unanielewa Mtanzania?
Unanipata?
Bahari peke yake.
Kwa hiyo kwa kifupi, utajiri wote wa South Africa unatokana na dhahabu na almasi.
Sasa tuangalie mfano wa pili. Nchi ya pili kwa utajiri ni Mauritius, lakini sisi twende tuitazame South Africa.
Umenipata Mtanzania? Sasa kwa nini mimi nasema Tanzania ni tajiri kuliko South Africa?
Sawa? South Africa ni nchi ya saba kwa utajiri barani Afrika, lakini South Africa ni tajiri sana kuliko Tanzania.
Nitakupa mfano. Unaiona Tanzania? Kwanza, Tanzania kuna madini ambayo South Africa hakuna.
Kivipi? Kwa sababu pato la raia wa South Africa mmoja, pato lake kwa mwaka ni kama milioni 17 za Kitanzania, wakati Tanzania wa Tanzania pato lao ni milioni 3 kwa mwaka wastani, kulingana na takwimu za Benki ya Dunia.
Tanzania kuna ruby, Tanzania kuna tanzanite. Pili, Tanzania kuna madini mengi, varieties of minerals ambayo South Africa hakuna. Yaani unaiona Tanzania sawa? Kuna nikeli, kuna kopa, makaa ya mawe, uranium nyingi kuliko South Africa.
Umenipata? Sasa tuitazame South Africa, sawa?
Umenipata Mtanzania?
Utajiri wote wa South Africa unatokana na vyanzo vikubwa viwili.
Sasa mfano wa tatu, unaiona South Africa? South Africa kuna majangwa matatu.
Cha kwanza dhahabu, cha pili almasi.
South Africa kuna majangwa, usiogope mtu. Yaani South Africa kuna jangwa la Kalahari, kuna jangwa la Karoo, kuna jangwa linaitwa Namib.
Yaani viongozi wa South Africa walikuwa wanauza dhahabu na almasi, sawa? Wanawekeza kwenye real estate, wanajenga nyumba nzuri kwa ajili ya raia wake.
Area covered by desert in South Africa ni zaidi ya kilomita za mraba 700,000.
Wanauza almasi na dhahabu, wanawekeza kwenye automotive industries.
Sehemu kubwa sana South Africa kuna majangwa.
South Africa wana viwanda, wanatengeneza magari, pikipiki, baiskeli, kwa kifupi vyombo vya moto, sawa?
Unaelewa maana ya jangwa? Maana yake maeneo hayalimiki, kuna ukame. Unaiona Tanzania? Tanzania ina maji mengi kuliko South Africa.
Wanapata pesa, wanawekeza kwenye tunaita viwanda vya chuma, wanawekeza kwenye bandari, wanawekeza kwenye mabenki, financial sector.
Tanzania ina ardhi nzuri ya kilimo kuliko South Africa. Umenipata? Tanzania inazalisha gesi, South Africa hawana. Yaani South Africa wananunua gesi kutoka Tanzania.
Umenipata? Kwa hiyo kwa kifupi, utajiri wote wa South Africa unatokana na dhahabu na almasi.
Haya, nikuulize, kwa nini South Africa wawe tajiri kuliko Tanzania?
Umenipata Mtanzania?
Umenipata?
Sasa kwa nini mimi nasema Tanzania ni tajiri kuliko South Africa?
Haya, unaiona Kenya? Kenya pia ni tajiri kuliko Tanzania.
Nitakupa mfano.
Yaani pato la Mkenya mmoja kwa mwaka ni kama pesa za Kitanzania milioni 6, wakati sisi Tanzania ni milioni 3.
Unaiona Tanzania? Kwanza, Tanzania kuna madini ambayo South Africa hakuna. Tanzania kuna ruby, Tanzania kuna tanzanite.
Utajiri wa Kenya unatokana na vitu vikubwa vinne.
Pili, Tanzania kuna madini mengi, varieties of minerals ambayo South Africa hakuna.
Kwanza, kilimo cha chai, kahawa, utalii na viwanda.
Yaani unaiona Tanzania, sawa?
Umenipata?
Kuna nikeli, kuna kopa, makaa ya mawe, uranium nyingi kuliko South Africa.
Kenya hawana madini kuliko Tanzania. Kenya hawana ardhi nzuri ya kilimo kuliko Tanzania. Kenya kuna ukame.
Umenipata Mtanzania? Sasa mfano wa tatu, unaiona South Africa?
Kama ulikuwa hujui, Kenya kuna majangwa manne ndani ya Kenya, majangwa manne.
South Africa kuna majangwa matatu.
Yaani area covered by desert in Kenya ni zaidi ya kilomita za mraba 120,000.
South Africa kuna majangwa, asikuogope mtu. Yaani South Africa kuna jangwa la Kalahari, kuna jangwa la Karoo, kuna jangwa linaloitwa Namib.
Sasa Kenya wanakuwaje matajiri kuliko sisi? Kenya hawana mlima Kilimanjaro, hawana ardhi nzuri ya kilimo.
Area covered by desert in South Africa ni zaidi ya kilomita za mraba 700,000.
Sisi Tanzania tuna kipande kikubwa cha bahari kuliko Kenya.
Sehemu kubwa sana South Africa kuna majangwa.
Umeelewa? Lakini Kenya ni tajiri kuliko Tanzania.
Unaelewa maana ya jangwa? Maana yake maeneo hayalimiki, kuna ukame.
Nikupe mfano wa tatu. Unaziona zile nchi za kaskazini mwa Afrika, nchi kama Algeria, Tunisia, Morocco, Misri, Libya, hizo nchi zote ni tajiri sana kuliko Tanzania.
Unaiona Tanzania? Tanzania ina maji mengi kuliko South Africa. Tanzania ina ardhi nzuri ya kilimo kuliko South Africa. Umenipata? Tanzania inazalisha gesi, South Africa hawana.
Jambo la kushangaza, hizo nchi asilimia 90 ni jangwa.
Yaani South Africa wananunua gesi kutoka Tanzania.
Unaelewa maana ya jangwa?
Haya, nikuulize, kwa nini South Africa wawe tajiri kuliko Tanzania?
Hawana ardhi ya kilimo, vyakula vyenyewe wananunua, maji yenyewe ya kunywa wanachukua maji ya bahari au wanachimba visima.
Umenipata? Haya, unaiona Kenya? Kenya pia ni tajiri kuliko Tanzania.
Umenipata? Hizo nchi hazikaliki.
Yaani pato la Mkenya mmoja kwa mwaka ni kama pesa za Kitanzania milioni 6, wakati sisi Tanzania ni milioni 3.
Hizo nchi, hebu vuta picha, nchi kama Algeria wanategemea mafuta. Hizo nchi zote zinategemea mafuta labda na utalii.
Utajiri wa Kenya unatokana na vitu vikubwa vinne.
Sasa nikuulize, nchi kama hizo zinawezaje kuwa tajiri kuliko Tanzania?
Kwanza, kilimo cha chai, kahawa, utalii na viwanda.
Kivipi? Umenipata? Ukija kuchunguza utakuja kugundua hakuna nchi tajiri kama Tanzania Afrika, haipo.
Umenipata? Kenya hawana madini kuliko Tanzania. Kenya hawana ardhi nzuri ya kilimo kuliko Tanzania.
Mwingine anaweza akasema Kongo. Unaiona Kongo?
Kenya kuna ukame.
Tanzania ni tajiri kuliko Kongo kivipi?
Kama ulikuwa hujui, Kenya kuna majangwa manne ndani ya Kenya.
Nikupe mfano mdogo. Kwanza, ni kweli Kongo ni kubwa kuliko Tanzania, kwa maana Tanzania inaingia mara mbili kwa Kongo, lakini pia Kongo ina madini mengi kuliko Tanzania.
Majangwa manne. Yaani area covered by desert in Kenya ni zaidi ya kilomita za mraba 120,000. Sasa Kenya wanakuwaje matajiri kuliko sisi?
Lakini sawa, Tanzania ina maji mengi, yaani maji ambayo yako Tanzania ni mara mbili ya maji ya Kongo.
Kenya hawana mlima Kilimanjaro, hawana ardhi nzuri ya kilimo.
Hilo la kwanza.
Sisi Tanzania tuna kipande kikubwa cha bahari kuliko Kenya.
La pili, Tanzania kuna bahari, Kongo hawana bahari.
Umenielewa? Lakini Kenya ni tajiri kuliko Tanzania.
Ukiwa na bahari, wewe ni rafiki wa dunia, unaweza kufanya biashara dunia nzima.
Nikupe mfano wa tatu. Unaziona zile nchi za kaskazini mwa Afrika, nchi kama Algeria, Tunisia, Morocco, Misri, Libya, hizo nchi zote ni tajiri sana kuliko Tanzania.
Kongo hawana bahari. Kwa hiyo for that factor only, Tanzania ni tajiri kuliko Kongo. Umeelewa Mtanzania? Kwa hiyo utakuja kugundua ukifanya utafiti, hakuna nchi tajiri katika bara zima la Afrika kama Tanzania, hakuna.
Jambo la kushangaza, hizo nchi asilimia 90 ni jangwa. Unaelewa maana ya jangwa? Hawana ardhi ya kilimo, vyakula vyenyewe wananunua, maji yenyewe ya kunywa wanachukua maji ya bahari au wanachimba visima.
Sasa kwa nini Tanzania ni maskini? Nikupe mifano michache, sawa? Tanzania ina almasi. Yaani almasi ni moja, kwa kifupi almasi ina bei au it is very expensive kuliko gold.
Umenipata? Hizo nchi hazikaliki. Hizo nchi, hebu vuta picha, nchi kama Algeria wanategemea mafuta.
Umenipata? Lakini almasi ya Tanzania 70% ya mapato ya almasi anayachukua mtu huyu anaitwa Rostam Aziz.
Hizo nchi zote zinategemea mafuta labda na utalii. Sasa nikuulize, nchi kama hizo zinawezaje kuwa tajiri kuliko Tanzania?
Yaani Rostam ndio anachukua 70% ya mapato ya almasi ya Tanzania.
Kivipi? Umenipata? Ukija kuchunguza utakuja kugundua hakuna nchi tajiri
Kivipi? Umenipata? Yaani Hakuna nchi tajiri katika bara zima la Afrika kama Tanzania, hakuna. Sasa kwa nini Tanzania ni maskini? Nikupe mifano michache, sawa? Tanzania ina almasi. Yaani almasi ni moja, kwa kifupi almasi ina bei au ni, it is very expensive kuliko gold. Umenipata? Lakini almasi ya Tanzania 70% ya mapato ya almasi anayachukua mtu huyu anaitwa Rostam Aziz. Yaani Rostam ndio anachukua 70% ya mapato ya almasi ya Tanzania. Kivipi? Umenipata? Yaani pesa ambazo zitakiwa ziwanufaisha Watanzania wote anazichukua mtu mmoja. Sasa ukienda kwenye madini huko mengine ndo utashangaa. Yaani mikataba mingi ya madini Tanzania wanaokula ni viongozi. Watanzania wanabaki maskini. Ndio maana anakuambia Mtanzania wanaoifukarisha nchi ya Tanzania ni viongozi. Yaani utajiri wa nchi upo kwenye mifuko ya viongozi. Umenipata? Nikupe mfano wa tatu. Unaona labda hata gesi, sisi tuna gesi. Nenda gesi. Rostam ndio anauza gesi South Africa. Umenipata? Yaani Tanzania ni vituko. Haya, unaona labda nije kwenye sekta ya mawasiliano.
Kuna kitu gani kinazuiwa kwenye nchi hata mpaka tunashindwa kufika namba 20? Uliwahi kujiuliza hilo swali, kwa nini Tanzania hata kwenye namba 20 haipo? Kuna tatizo gani hapa? Kila ukiongea unasikia Samia kafanya hivi, ukisikia unasikia Abdul kafanya hivi, ukisikia maneno yote yamekuwa yanazunguka ndani ya hao watu. Hakuna kinachoongelewa kuhusu uchumi wa nchi, hakuna kitu kinaongelewa bwana. Katika nchi yetu tumepata hela kadhaa mwaka huu, nadhani mwaka ujao tunatakiwa tuongeze kama percentage 2. Hata percentage 1 kwenye nchi yetu utajiri hauongezeki. Kila mwaka Tanzania inazidi tu kushuka chini, bali haiendi juu. Lakini kila mwaka kumbuka, unasikia tu kumepatikana migodi fulani, kumepatikana kitu fulani, kumefunguliwa kiwanda fulani. Huo utajiri unaenda wapi? Mbona hatuuoni? Mbona hatuuoni sisi raia wa kawaida huo utajiri wa Tanzania mbona hatuuoni? Wakati Afrika tuko nchi 54, Tanzania inashindwa kuingia hata namba 20. Namba 20, wakati Tanzania ilitakiwa kwenye namba 3 pale, namba 2 aanze kushindana na Nigeria, South Africa, lakini hata kwenye namba 20 haipo. Kwa sababu gani? Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, ila akaunti kubwa kwanza imefungwa, tunaanza kutumia akaunti baada ya sasa hivi, so usisahau kusubscribe. Hilo ndo swali nataka ujiulize, kwa nini Tanzania haipo hata kwenye namba 20?